Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji, tumekutana tena katika siku nyingine. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tuna afya njema, alhamdulillah. Leo niende moja kwa moja kwa wafanya biashara, wafanya biashara hasa biashara za vyakula na nafaka kwa ujumla. Biashara za vyakula kama biashara nyinginezo ambazo ni biashara muhimu, kwa sababu chakula ndo kinachofanya kwa uwezo wa Allah mtu kuweza kusimama kufanya shughuli zake mbalimbali, bali hata wenye utaalamu wa tibalishe ni chakula vile vile. Chakula ni sehemu muhimu sana ambayo inahitajika inaya ya hali ya juu kuhakikisha kwamba chakula kinakaa katika sehemu salama na kuuzika katika mazingira salama. Fanya biashara ya chakula, iwe ni kwamba chakula ambacho kimeshapikwa au kile chakula ambacho hakijapikwa, ni watu muhimu sana katika jamii zetu tunazoishi, na wanatakiwa wajichunge sana na wajitathmini na wawe wa kweli pale ambapo wanauza vyakula. Tumezoea wakati mwingine unakwenda sehemu, unakwenda kununua chakula ni cha jana, lakini mtu hakwambii tena, ukimuuliza atakwambia ni cha leo, na wakati mwingine kitatengenezwa mpaka ukione kuwa ni cha leo. Chakula ni cha jana na leo utauziwa, na ukishapewa huruhusiki kukirejesha. Yani hii ni ghish au tunasema ni hadaa mtu anayoitumia, uongo, na ile nalo itakuwa vile vile chumo ya haramu. Ni kitu cha kawaida tu kwenda kwa muuza chipsi akakwambia chipsi hizi ni za sasa hivi, kumbe zililala za jana, kazitia tu mafuta kaziweka pale. Au wakati mwingine mpaka nyama, kuku na wengineo, unaenda kukuta ukimuuliza akwambia nimekukanga sasa hivi, kumbe ni wajuzi, kazi yake ni kumpasha moto na kumleta pale, kiasi ambacho madhara yanakuwa ni makubwa. Yani wauza chipsi wengi wao wanauza sumu, kwa sababu mafuta wanaotumia kwanza si mafuta halisi, lakini pili mafuta yametumika, yameongezwa, yani kila yakitaka kuisha yanaongezwa mengine. Kwa hiyo yale yaliyoharibika ya jana yanaongezwa na mengine, hivyo basi kuwafanya wakati mwingine unaweza kumaliza kula tu tumbo linakuuma time ile ile, kwa sababu ya mazingira hayakuwa ni mazingira mabaya. Lakini kadhalika hata uandaaji wa vile vitu vyao wanavyoviandaa kwenye vyakula, kunakuwa na mtihani mzito sana. Yani ni kitu cha kawaida kumkuta mtu anasukuma chapati, halafu kile kisukumio cha chapati, kile kigongo akakichukua wakati anazungumza na fulani akakitia kwa pani. Hey, jana umekwenda kiko kwa pani. Allahu musta'an. Akitoa kwenye kwapa anarudisha tena, anaendelea. Au ni kitu cha kawaida wakati mwingineo anapika hizi chapati katika mazingira magumu ya joto kali, hivyo basi jasho linamtiririka. Yani mtu anaweza kutaka lishika jasho lake hivi halafu akakuwekea vizuri kwenye chapati. Kwa chumvi chumvi ya jasho inaingizwa kwenye chapati, tunaipata kama ilivyo. Ndugu yangu, ni hatari kubwa unaoifanya na unapata dhambi kutokana kwamba usafi ni katika dini. Usafi ni katika dini. Sikwambii yule ambaye kwamba wakati mwingineo anatengeneza juisi, pua zinamuwasha, anatia vidole kwenye pua, tena mkono wa kulia, akishamaliza anachukua tena matunda yale anakatakata, huku tayari mabaki ya bakteria kutoka puani yuko nayo mikononi, uchafu anaendelea. Lakini pia hata anaweza akatoa kamasi, yani paa pembeni, halafu akishamaliza hivi akafuta kwenye nguo, akaendelea zake kushika embe la kutengenezea juisi au kushika passion kuzitoa mule kwa mkono na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mazingira hayawi masafi kiasi ambacho magonjwa mengi yanatokana na lishe ambayo sio sahihi. Lishe ambayo sio sahihi. Sikwambii wale ambao wengine wanaandaa michicha mingi inayopatikana katika sehemu za masoko ni michicha ya mavi ya nguruwe. Mchicha ya mavi ya nguruwe, maanake nguruwe ndiye anayekunya matani kwa matani ya kinyesi. Kwa hiyo kinapochukuliwa, kinaposambazwa katika sehemu za kupandia michicha, wewe ukija unaona mchicha huu laini, kumbe bado hata mavi ya nguruwe mabichi ya jana bado yananguruma, yana virutubisho vyake bado yapo. Tuwe ni makini sana kuwaandalia ndugu zetu chakula katika njia hii ambayo sio njia sahihi, na vingine vingi ambavyo vinatumia mkono katika maandalizi yake. Yani kwenye sehemu za maandazi ndio usiseme, maandazi yanauzwa barabarani, yani maamri kwa lugha nyinginezo, samaki wa kukanga barabarani ni kitu cha kawaida kabisa. Mtu anaweza akawashwa sehemu nyeti, akatia mkono wake akajikuna, akishamaliza mkono ule ule aeka andazi vizuri, yani wala hana haya wala haogopi, hana hata ile ule mchuma kuchoma hivi ili aweze akuokotea yeye. Akishamaliza hapo hapo anawashwa mgongoni ajikuna, akisha. Jamani, mcheni Mola wenu. Sisi ni mwanadamu na tunahitaji chakula kiandaliwe katika hali nzuri, na sio tu maeneo haya, hata nyumbani mahouse girl ambao wanawapikia watu wakati mwingineo, hata wewe mke kuwa makini unapoandaa, andaa kitu chako katika picha ya usafi. Ni kitu cha kawaida. Wakati mwingine unakuta chakula unakula, ukitafuna unakutana na kucha ya mtu, yani mpaka ujiulize hii kucha iliingiaje? Ni mtu kakatakata kucha huku anaandaa chakula, ghafla kucha imeingia, watafuna mchicha, kitu kigumu ukitoa ni kucha. Hizo nywele ndo sikwambii, kwa sababu nywele mtu anaingia ni mpishi, halafu ameachia matimtimu, hata kuyafunga kuonesha kwamba na zile kofia za wapishi hazina tena nafasi. Hivyo basi kufanya chakula kingi kinaandaliwa katika mazingira hatarishi, mazingira ambayo mlaji anaweza kudhurika na chochote kile ambacho kinaweza kutokea katika mazingira haya ambayo si mazingira rafiki zaidi. Ndugu yangu, tuandaeni vyakula katika mazingira mazuri. Wafanya biashara wa vyakula, kuweni makini, tengenezeeni watu na huku mkitaraji malipo kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Na expire date, yani tarehe za kuexpire vitu ziwekwe wazi. Usiwauzie watu tu kwa maana kitoke kwa kuwa ulikinunua. Madhara yake, watu wakipata madhara, sio tu taifa litadorora, lakini pia na wewe utakosa thawabu mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kwa tuweni na taratibu na mielekeo ambayo Uislamu wetu unaitaka ili tuweze kuyafikia malengo. Tukifanya hivi, ayuha alhabibu mushahid, tutakuwa tumeokoa milioni bali mamilioni ya wanadamu kuweza kuondosha katika. Nyingine ni kuuza vibudu. Ng'ombe wengi sasa hivi inaonekana katika bucha nyingi, hasa katika nchi zetu ambao sio za Kiislamu, ni ng'ombe wamekufa kibudu. Yaani unaweza kwenda kukuta bucha ya jirani nyama ya ng'ombe shilingi 6,000, bucha ya mwingine anauza 4,000. Sasa unajiuliza, hawa watu wote wamenunua kule machinjioni, hivi huyu kanunua vipi na huyu kanunua vipi mpaka iwe shilingi? Na ukiangalia unaiona ng'ombe ambayo imekufa yenyewe nyama yake huwa inajulikana, na watu wanauza hawana haya wala hawaoni vibaya. Kuku wananyongwa, hasa kuku ambao tunawala makuku taira hawa wa gredi, ananyongwa, mtu hana muda wa kuweza kuchinja, akishika anashika shingo, anafanya hivi, anatupa, ananyonga, anatupa. Na wengine pia afadhali hiyo kunyonga hivyo. Wallahi subhanallah, nilienda kumuona kuku mpaka nikawa nashindwa kununua kuku barabarani. Nafika ndio kuku anatengenezwa, anachukua kuku anatiwa kwenye maji ya moto mzima, papa tena kule kwenye kichwa, anakufa ndio tayari, prrrr, ananyonyolewa, anatupa, anachukua mwingine, kama vile wanavyoua nguruwe. Yani kwa maana nguruwe huchukuliwa tu maji ya moto akamwagiwa paka. Subhanallah, subhanallah, hata huruma kwa viumbe hawana. Haya ndo tunayokwenda. Mwingine anaweza kuuzia nyama barabarani, unasafiri, unamuuliza aliyechinja ni nani, anakutajia mtu alikufa miaka 20, 30 iliyopita. Yani ni kichekesho. Siku moja mtu anaulizwa maeneo fulani ya Mkata, Tanzania, Tanga, nani aliyechinja? Anamtaja Sheikh Muhammad ibn Sheikh Ayub ambaye tayari alishakufa miaka mingi iliyopita, ndiye amechinja mbuzi yule anayeuzia watu, kuonesha kwamba watu wako serious. Wengine wanauziwa nyama za vitu vingine wakiambiwa kuwa huyu ni mnyama fulani. Ayuha alhabib, napenda kuyazungumza haya katika sehemu za vyakula. Ni sehemu muhimu mno na nyeti ambayo tunatakiwa tuwe nazo makini, mimi na wewe, kwa ajili ya ustawi wa jamii, lakini pia usafi na uandaaji vizuri wa vyakula utatuwezesha kuweza kupunguza idadi kubwa ya maradhi, kwa sababu chakula ndiyo kila kitu. Chakula ukikila kupita kiwango kina madhara. Chakula ukikila kichafu kina madhara.
Chakula ukikila kimesha expire kina madhara. Sasa hapa ndipo ambapo tunapoumizana, baadaye tunatanabaya kwa kununua vitu vya kusindika, baadaye ndo unaambiwa hizi bana zina flavor ya nguruwe, hizi bana zina kitu hiki, hizi. Ni bora kujiepusha. Sasa hivi tukawa tunakula majani zaidi, pengine tutasalimika, japo hayo majani nayo ndo hayo yanayounganishwa na mavi ya nguruwe, mavi ya wanadamu, mikojo ya watu, ikawa ndo tunaoletewa sisi masokoni, tukaona umestawi vizuri. Tukiyachunga haya katika sehemu za vyakula vizuri, na mamlaka husika zisimamie, zipite mamlaka husika ziangalie kwenye mabucha, ni kweli huyu amechinjwa au hajachinjwa. Zipite mamlaka husika kwenye sehemu. Kwa zamani kulikuwa kuna mabibi afya, watu wanapita katika kila migahawa kuangalia hali ilivyo. Sasa hivi hakuna, watu wako busy, na ukiingia tayari na bahasha yake, ukiingia pewa kaki aondoka, kwa maana tayari ameshakagua kwa fedha. Sasa hivi iwe ni kweli, wapite hawa watu waone. Migahawa mingine inauzwa chooni. Nikisema chooni, ina maana ni mtaro wa maji machafu unapita, watu ndipo wanapouza. Wale nzi wa green, wale nzi chuma tunawaita, wanatoka kwenye sehemu ile ya kinyesi ya uchafu unaopita katika ule mtaro wa maji machafu, anatua kwenye sahani ambazo ndizo ambazo tunazopakuliwa chakula. Mko wapi wahusika wa afya mpaka mkamruhusu mtu aweke mgahawa katika sehemu chafu kama hii, sehemu ambayo ni hatarishi kama hii, sehemu ambayo vinyesi vinavyotoka sehemu nyingine vinachukuliwa na nzi na moja kwa moja kuja kutua katika sahani? Na wakati mwingine watu wanakula kwa sababu hana jinsi, ndio maeneo mgahawa uko hapo, lakini ingia vyooni sasa, umo katika sehemu za migahawa, ndio utashika adabu yako. Yaani unaweza kuingia, ndio vyombo vinaoshwa huko, ukiingia subhanallah, itakusafishwa vyoo havisafishwi. Lakini alikadhalika hata usafishaji wa vile vyombo vyenyewe pale hotelini ni mtihani. Yaani wakati mwingine sahani zimegawika, zimekuwa ndogo, asubiriwa mwenzako amalize. Akimaliza ile sahani yapitishwa tu kwenye maji pa pa, time hiyo bado hata kule kukaushwa, unatiliwa chakula wewe. Ha? Kijiko alicholia mlevi sasa hivi na wewe unapewa kile kile, na wewe unatia mdomoni. Allahu musta'an. Glasi aliyonywea mlevi na wewe time hiyo unapewa. Wakati mwingine mkichaa mwenda wazimu anakula vichafu, umemuona hivi hivi glasi kapewa, nipe juisi ile ile bana, yatiwa kwenye maji pa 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 pa, pa waletewa. Allahu musta'an. Yani sijui kama kuna nani atakayebaki katika sehemu za vyakula. Mwenyezi Mungu atupe salama, awajalie mnaoshughulika na vyakula mtutendee haki jamani, ili tuweze kuepusha magonjwa katika jamii zetu. Wa ila liqa.